Kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Dr. Kevin Mandopi, amebainisha hayo wakati wa maadhimisho ya Siku ya Afrika ya kuzinduliwa kwa mwongozo wa Luanda kuhusu haki za watuhumiwa wa makosa ya jinai. Dr. Mandopi amesema kuzinduliwa kwa mwongozo huo kunatokana na uchambuzi na tafsiri ya Mkataba wa Afrika wa Haki za Binadamu na Watu unaotoa maelekezo maalum ya hatua ambazo nchi wanachama wa mkataba huu wanapaswa kuchukua ili kudumisha, kulinda na kukuza haki za raia katika mchakato wa haki jinai.
Zaidi ya asilimia 65 ya malalamiko hayo yanahusu kupigwa, kuteswa, kubambikiziwa kesi, kunyimwa dhamana, kutofikishwa mahakamani kwa wakati na kucheleweshwa kwa upelelezi.
Akizungumza kwa niaba ya Jukwaa la Haki na Usalama, katibu mtendaji wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Khalet Lamek Gamaya, amesema jukwaa hilo limeanzishwa kwa lengo la kusimamia haki na usalama kwa vyombo vinavyosimamia sheria nchini, huku mkurugenzi wa sheria wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Nabora Asei akisema hali katika magereza ya Tanzania sio nzuri kutokana na msongamano wa mahabusu pamoja na magereza mengi kuwa na miundombinu iliyochakaa.
Na haki katika mfumo jinai tunavilenga vyombo vya usimamizi wa sheria, na kwa kiasi kikubwa unakuta tunajikuta tunajikita kwa polisi, ndio inachukua sehemu kubwa sana, na vyombo vingine vinavyohusika katika haki jinai ikiwepo magereza, kwa sababu magereza yanahusika katika kutunza wale watuhumiwa na wale ambao ni wafungwa.
Angalia kesi ambazo zinaweza kupewa dhamana au zinaweza kushughulikiwa kwa haraka zikafanywa hivyo, au adhabu ambazo zinaweza kupewa kwa watu, kwa mfano magerezani, adhabu ambazo zikapewa mtu za vifungo vifupi zikasaidia kuondoa msongamano pia zikatumika. Tunayo adhabu ya kufanya kazi kwa jamii tunaita community service, na ziko adhabu nyingine ndogo ndogo ambazo zikafanyika. Kama tungeshauri bado kwamba kuna haja ya kuangalia sheria zetu na kutumia nafasi zilizopo kwa sheria zetu ndio kuhakikisha kwamba tunaondoa msongamano kwenye magereza, tunaondoa msongamano kwenye mahabusu.
Maadhimisho ya kuzinduliwa kwa mwongozo wa Luanda juu ya ukamataji na ushikiliaji watuhumiwa kabla ya mashtaka hufanyika kila ifikapo tarehe 25 ya mwezi wa 4 ya kila mwaka, na kauli mbiu ya mwaka huu ni haki sawa kwa wote na kwa